Tushajitayarisha, tuko tunafanya mazoezi, mmetupatia hata viwanja vya kufanyia kwa mazoezi, tunashukuru sana. Sasa kwa hiyo kesho tuko sure kama tutafunga mechi. Jana nimeona mechi ya Yanga na Simba, nimeona gisi Yanga inacheza, nikaona gisi wanaelekea wakienda kugoli wanaenda mbio mbio kabisa, unaona kama ni timu iko tayari, iko vizuri. Na kwa hii sisi na Yanga tutajitahidi tucheze mechi ya kwanza, tutafuta hata pointi 3, tuone kama tutafunga juu, ili mechi ya pili ya marudilio tujitahidi tuziwie na ikiwezekana tukigawa itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa niaba ya wachezaji tuko vizuri, tuko vizuri, mazoezi tokea nyumbani hadi hapa. Hatuna mchezaji hata mmoja ambayo iko na matatizo anaumwa. Tuko vizuri kwa ufupi. Ni mchezo ambao sisi sio wachezaji tunaushika mchezaji mkubwa sana, kwa sababu ni mchezo wa kiurafiki, lakini ni nchi kwa nchi. Kwa maana sasa mchezo wa kesho tunaushika ni mchezo mkubwa sana.
Tomorrow we don't have the friendly games. Tomorrow it's international game and one very big game for us. Good challenge, good test. I am respect the tomorrow that game because also the Pamba Day, it's not a simple day. Pamba Day is the historic day for us because I have information 23 years ago. Last time was the Pamba Jiji, the Premier League team. So now we are come back. We are now together. And for me, this is really, really historic day and very important day.
Mpaka sasa hivi sisi tumejiandaa vizuri, tumepata pre-season nzuri yenye utulivu tukiwa mkoani Morogoro. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumerudi salama hapa na tumeendelea na mazoezi yetu hapa. Kwa hiyo cha zaidi ni kuwashukuru viongozi wetu na kuwakaribisha wana Mwanza wote waje kuangalia timu yao. Ni muda mrefu hawajaiona timu.
Kawashawishi wana Mwanza waende. Tunachotaka ni kujaza ule uwanja. Tuna Pamba Day, na Pamba Day iko kesho tarehe 10. Sisi kama Chama cha Mapinduzi ambao ndio tumebeba dhamana kwenye ilani yetu ya uchaguzi, tumeweka habari ya michezo na kuipa kipaumbele. Lakini sisi kama wana Mwanza tukumbuke miaka 24 iliyopita, yaani uwanja wa CCM ulikuwa tena tunasubiri fadhila za timu kwamba achague Kirumba kuwa uwanja wa nyumbani ndio tuone michezo. Lakini sasa hivi tunayo timu yetu ya Pamba Jiji, timu ya wanamwanza. Hapo vipi? Hapo vipi? Wangapi wako tayari kesho kwenda kushuhudia utambulisho wa wachezaji wapya wa Pamba ambao watatambulishwa hadharani ili tuwajue ni wachezaji wetu? Sisi tunachowaomba tuingie kwenye uwanja tushangilie timu yetu, lakini tukatambulishwe, tuwatambue viongozi wa mpira ule na wachezaji wetu. Wako wengine wametoka nje ambao watakuwepo. Wa Kirumba wanakwenda kukarabatiwa, na utakarabatiwa utatumika kwenye AFCON 2027. Hapo vipi? Lakini bado tutakwenda kupata kituo cha mafunzo cha michezo ambacho kitakwenda kujengwa Buswelu na kimeingia kwenye bajeti ya mwaka huu. Kwa maana ya michezo kama Ilemela, tuna vuguvugu kubwa la kutaka kuona Mwanza inasonga mbele. Na sisi tutambue hata wachezaji wakubwa wakubwa waliotoka wakaenda timu nyingi kule za Simba na Yanga, wote walitoka Ilemela. Kina Jerry Tegete, Mbuyo ndani, Mrisho Ngassa na mtoto wa Ngassa naye, yani wote walitoka huko. Kwa hiyo Ilemela bado ni kitovu cha michezo.